Angalia hapa. Unaitwa nani?
Madam Limo au Jeni Limo.
Limo. Jeni Limo.
Ndio.
Ehe.
Nilikuwa na shida ya kuanguka kama kifafa
Ehe. Kwa muda gani?
kuanzia nikiwa kidato cha pili.
Ndio.
Ni tatizo ambalo limenisumbua kwa muda mrefu.
Ehe.
Nimeanguka na hata ukiniangalia mdomoni mpaka na meno yameshatoka.
Mm.
Ni tatizo ambalo limenisumbua kwa muda mrefu kuanzia nikiwa kidato cha pili.
Eh. Ndio.
Imetokea hapo katikati, kuna kipindi nikaanguka, sikujua kilichoendelea, mtu akaniingilia.
Mm.
Nikaja na mtoto.
Ulianguka mahali.
Ndio nilianguka njiani.
Mtu akakuchukua
Mtu akaniingilia, mwanaume akaniingilia
bila wewe kujua.
nikiwa sina fahamu.
Ulikuwa ni usiku.
Sikumbuki kwa sababu nikianguka napoteza fahamu. Na mtoto sasa hivi ana miaka, yuko form 1, ana miaka 12.
Wa huyo aliyekuingilia.
Ndiyo ambaye simjui baba yake. Na mpaka sasa hivi naishi na wazazi wangu. Sijawahi kupata mchumba wala mwanaume, maana kila nikiwa na uhusiano na mtu akigundua na hiyo shida anakimbia.
Mm.
Kazini nafanya kwa yani kama vile kwa kubahatisha tu, kwa sababu wameniweka kama ile huruma ya Mungu tu kwamba yani muda wowote, kwa sababu kuna wakati naweza nikafundisha naanguka tu darasani.
Mm. Wewe ni mwalimu.
Ndio ni mwalimu.
Mm.
Kwa hiyo hata kazini nafanya kama kwa muda fulani, masaa 3 4 naruhusiwa kwenda. Kuna kipindi naugua hata wiki nzima siwezi kwenda kazini.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kama miaka mingapi? Kama miaka 10 na kitu.
Inafika hata 20, maana sasa hivi nina miaka 32.
Una miaka 32.
Ndio.
Umeanza safari mpya.
Amen.
Umeanza safari mpya. Kitu nachoweza kukuambia, mtake Yesu akusaidie.
Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Weka mkono kwenye tumbo lako. Wanaokutesa, wanaotafuta uhai wako hawatakuweza. Roho ya mauti walioachilia kwako, Mungu anaiondoa. Haya, mnamwachilia huyu. Mnaachilia hatima yake. Haya, I command you to leave. Mnamwachilia huyu. Huyu si mali yenu, hamtaweza kufanya mlivyokusudia katika jina la Yesu Kristo. Haya, toka. Toka ndani yake. Go. Out. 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 Huyu alikuwa amebakiza siku chache tu za kuishi. Wametega mtego kwenye mwili wake wakafanikiwa. Na kwa sababu hiyo walikusudia wamuondoe tu kwa namna hiyo. Haya, go, go, go. Achia nafsi yake huyo. Huyo sio mali yenu, hamtamweza. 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 Walimpa kitu kwenye ndoto bila yeye kujua. Haya, go, go, go. Weka mkono kwenye tumbo lake hapo. Hapo. Kuna kitu alikula kwenye ulimwengu wa ndoto. Vitu vilivyoingia kwa siri ndani ya tumbo hili viondoke katika jina la Yesu Kristo. Naamuru kila roho ya uchawi iliyoingia kwa siri ndani ya tumbo hili katika ulimwengu wa ndoto, ninakemea kwa jina la Yesu. Ninaikemea roho hiyo, roho iliyosababisha vitu kutembea kwenye mwili katika jina la Yesu Kristo. Iachilie maumivu yanayoendelea mpaka kwenye uti wa mgongo na usumbufu wa vitu vinavyotembea kwenye mwili kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho haitakuwa na nguvu tena. Na haribu roho ya mauti iliyopandwa ndani, walichokusudia kufanya hakitafanikiwa. Na hesabu kuanzia leo, kuanzia leo ninavyohesabu, hali hiyo isimpate tena. Aya, aya, mlichopanda na hesabu 1, 2, 3. Nachomoa huo mwiba. You are free. Simama. Simama. Mshike mkono hapo.